E bwana, mambo vipi? Hii ni Kilifi News Online TV. Leo tumtembelea msanii mkubwa, msanii tajika ndani ya Kilifi County, Kenya, East Africa, Africa na dunia mzima kwa pamoja. Huyu hapa ataweza kutuambia majina yake kamili na majina gani anatumia katika stage. Vipi, mambo vipi?
Poa sana, vipi?
Furahi sana. Wanakuita nani? Majina yako ya home, majina yako ya stage.
Majina yangu kamili wananijua kama Kulungu Yongo, na majina ya stage ama kimziki najulikana kama Big Brain. Ndio.
Yeah, Big Brain, umeanza mziki lini?
Mziki nilianza zamani, niko na miaka kwenye hii industry, so si jana wala si juzi, it's a long time ago. So mziki nilianza miaka kama ya it was 1999 kuingia 2000, hapo ndo kipaji changu kilianzia.
Tokea uanze mziki mpaka sasa hivi kuna changamoto gani kubwa ambazo umeshazipitia katika mziki?
Nimepitia changamoto nyingi, kutembea na CD hizo ni changamoto, kwenda klabu na kuchekesha na maji hizo ni changamoto, maana huna pesa. Unajua kuna watu wengine hatujazoea kuombaomba kama wasanii wengine, unaenda klabu huna pesa, huoni aibu, unaombaomba. Hiyo tabia sasa tukiinukia nayo, tulikuwa wajanja. So changamoto ziko na ni kali zaidi, it's not easy, lakini ukiziface unatoboa. Sababu changamoto, wewe kama una kipaji kizuri huwezi kaa hapa Watamu na ukataka kutoboa mahali hakuna hata radio station. Sasa unataka usikizike wapi? Usikizike huko Mangweni Mangweni, unatosheka tayari? No, you need to move. Na kumove you need money, na money you need a job. So without job you can't do anything, my friend. So first find job, kipaji uko nacho, uwe na kikazi ambacho kitakupatia kitu, then move. Kama unataka kufanikiwa, kama unataka kuwa msanii wa humu humu, pia wako watu wanapiga usanii wa humu humu na wanakula pesa. Hawataki mambo ya matawi ya juu. Kina Mr. Bado wanapiga mwanzele na wako humu humu, lakini wanakula pesa, maana kila siku yake na mwanzele wake live hivi, anachukua pesa anaondoka. Wewe banapua, utaenda banapua wapi? Unajua pia ile kubanapua ile vitu vingine vinachangia ni vile vya studio, vimashini mashini. Je, ukipewa live utaenda banapua wapi? Ni matawi ya juu sasa. Ufight ukienda kule matawi ya juu, basi kule ndo wanataka ile uweke beat na nyimbo yako, alafu urukeruke hivi tayari, kwa sababu wanataka kuona msanii. Wale hawataki usanii, wanataka kuona msanii. Ni matawi ya juu, matawi ya juu ni santi, utaweza, ni ujitume. Kwa hivyo changamoto kibeo sana kijana wangu, changamoto kibeo, mpaka ukifanya utani unaweza kataa kuendelea na mziki, na wengi wame give up namna hiyo.
Yep.
Maana wewe utafikiri tayari nikifanya collabo na Big Brain nishatoboa, tufanye collabo na ulale nayo usikize wewe na machizi wako hivi mpaka mwaka uishe, kwa sababu hujajituma.
Yep.
So changamoto ni nyingi, lakini usiziogope, amua, jitoe na utafanikiwa.
Yo, Big Brain, kama ulivyosema Big Brain ndo majina yako ya stage. Vipi mziki na kazi? Katika music umesema uko na karibia 10 years, tukiestimate. Vipi, ni kazi gani nyingine ambayo unafanya kukimu hali ya maisha?
Mbali na music, by the way, niko na kazi yangu binafsi ambayo ndo imenipatia kipato hiki nachoishi ama maisha haya nayoishi, na mimi ni mchekeshaji, mimi ni animator. Hiyo ndo kazi yangu ya pili nayofanya. Animator si ile animation watu wanafikiria wale wasomi vibwengo vibwengo. Hii animation yangu ni game ya wazungu. Mimi nafanya kazi kwa hoteli ya Mtaliani, na pale kazi yangu ni kupresent ule usiku, show za usiku na kuchekesha wageni. So hata wale watazamaji ambao wananitazama kipande ile, pengine wakiwa na mawedding zao ama wakiwa na mapati zao na hawajui wanahitaji pengine entertainment, basi hiyo mimi ndo kazi yangu ambao nalipwa nayo na ndo kazi yangu kwa sasa. Wasiogope, wanitafute Big Brain, nitawafanyia maneno.
Yep, kama ulivyosema mbali na music pia unafanya animation katika mahoteli kuentertain wageni. Vipi watu wakitaka kukutafuta sasa hivi upande wa kazi yako ya animation wakutafute labda nambari za simu ama media wakutafute na jina gani?
Big Brain niko famous sana, na mimi natokezea kaunti ya Kilifi, mtaa unaitwa Watamu. Kwa hivyo haina haja hata namba ya simu. Wao wakinitaka mimi Big Brain, I'm famous, wakuje huku na wamtafute Big Brain Kirenje, watanipata.
Kama ni mambo ya kikazi, wanaweza kunitafuta pia kwa Facebook Big Brain, watanipata pale tuongee, umenielewa?
Yep.
Na kama itakuwa ni basi ni dharura imezidi, pia wanaweza kwenda kwa ile Instagram pale, niko online 24/7, wakiniandikia Big Brain pale, wakinisearch watanipata, wanaachia ujumbe pale na nitawafikia.
Uko na album ngapi tokea uanze muziki?
Oh, lo, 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 niko na albamu nyingi kwa sababu mimi kwa siku naweza tunga kama nyimbo, wale wanaonifahamu, zaidi ya nyimbo 15, 16 hivi a day. Sasa acha nikuachie mahesabu wewe, toka the year 2000 mpaka saa hii. Si unaona ni album nyingi sana, niko na album nyingi sana, ziko chini ya maji, lakini miziki iko.
Yep.
Nimerekodi na maproducer wengi sana, mpaka na maproducer wa Bongo pia nishafanya nao kazi. Kwa hivyo kazi ni nyingi, niko na album ambazo hata hazihesabiki, album nyingi sana
So tukiacha na album nyingi ambazo uko nazo na album ambazo ziko chini ya maji, labda ni album ngapi ambazo umeshaachilia ambazo ziko katika mitandao?
Ambazo ziko kwenye mitandao. Niko na kama album moja hiyo ambayo ndo ilirekodiwa vizuri, iko ikatolewa official, so iko online inapatikana. Ukienda kwa YouTube ukitafuta Big Brain utapata video zangu kadhaa hapo, kama 2, 3, 4, audio pia ziko hapo, ngoma nzuri nzuri, hata usiteseke. Ibada hii mambo ya quarantine ikiisha, hii mambo ya corona, ukienda club ukiulizia Big Brain hauwezi kosa ngoma yangu moja hapo, lazima DJ atakupigia.
Washikaji wa Kilifi News Online TV, usikae mbali, we'll be right back after the break. Je, unajua unaweza ng'ara zaidi ya ulivyo? Timiza malengo yako na nguo ya ndoto yako. Tembelea duka la Last King Streetwear mjini Watamu, maeneo ya Timboni opposite ofisi ya Baska, upate nguo ya ndoto yako hasa msimu huu wa Ramadhan. The Last King Streetwear, the shop of your choice. Yep, katika albamu ambayo ulishaachilia official, lazima kuna collab na kuna single tracks ambazo ushafanya. Vipi, ni collab gani ambayo unaamini kabisa imekuwa imetesa katika upande wa mtandao na industry ya music kwa pamoja?
Collab nimefanya ziko nyingi, sio msanii mmoja. Collab nimefanya za wasanii wengi. Nimefanya collab paka na JI kidato kimoja nakumbuka, hata kama haikufanya vizuri, lakini mapresenter wako nayo. Nimefanya kolabo na Ukoo Flani, nimefanya kolabo na Susumila. So nimefanya kolabo na watu tofauti tofauti, lakini tuseme ile kolabo mzuri ambayo ilikuja ikashika ngoma ambayo ilitetemesha ilikuwa ni ile ngoma ambayo inajulikana karibu kila mahali, inaitwa Kirenje. Hiyo ndo ngoma ilifanya vizuri na nilifanya na msanii anajulikana kama Susumila. Ni rafiki yangu sana mpaka leo hii.
Na katika industry ya music, mziki umeuonaje tokea ulivyoanza mziki mpaka sasa hivi?
Mziki ni talent, umenielewa, ni kipaji nimezaliwa nacho, so sio kitu cha kuigiza. So mimi kivyangu I do it for fun, nafanya mziki nikiwa nafurahi kabisa. So kivyangu naweza sema mziki poa tu, kwa sababu pia ni kipaji napenda. Siwezi kuongelea kimapato ama kitu kama hiyo, naongelea kitu ambacho nakipenda. So for me music, it's a good game, I like it.
So tukijaribu kuleta mziki kama kazi, mziki tokea uanze, umesema uko na karibu ya 10 years tokea uanze mziki. Vipi mziki umekuletea mafanikio gani katika maisha yako ya kila siku?
Okay, kwenye industry naweza sema industry ya music kidogo naielewa. Kidogo mapato ya muziki nilikuwa nayaona wakati nikipiga show, nishapiga mashow sana Kibeo mpaka Nairobi huko, na nilikuwa kwa siku moja naweza pata kama mapato ya 30,000, 40,000 mpaka 50,000. Umenielewa? Kwa hivyo mapato ya muziki niliyaona, japo mimi kibinafsi na hivyo unavyoniona pia nilikuwa na maswala muhimu zaidi ambayo nilikuwa naona kipato yake inaweza kupita ya ile mziki, ndio maana nikabezi sana kule. Kwa hivyo kuhusu mapato ya kimziki sana ile siwezi ongelea, lakini nishawaionja. Fikiri Kirenje ndo hiyo ni ngoma ambayo unaweza sema ilifanya vizuri, kwa sababu wakati huo pia nilikuwa niko Mombasa kule, tulikuwa tuko Greenhouse, siwezi sahau, na hapo ndo tulikuwa tukifanya kazi zetu pale na kina Chapatizo na kina Keshoti wakati ule, kina Noizo alikuwa bado anainukia nukia. Na hapo tulikuwa na squad za nguvu. Sasa pale ndo tulikuwa tunaenda tukifanya kazi. So nakumbuka siku hiyo hii ngoma ambayo inasemekana ilihit nilikuwa nimefanya kama utani, kwa sababu nilikuwa niko na home studio, so nilikuwa nimefanya kwangu. Kufika pale studio, ile ngoma Susumila alipenda sana, akanambia, ndugu yangu, naweza weka kavasi.
Haya basi, hivyo ngoma ikahiti mpaka leo. Wakati mwingine hiyo ngoma waweza sikia ni ya Susumila, hata wengine wanafikiri hiyo ngoma ni ya Susumila, lakini hiyo ngoma si ya Susumila. Hiyo ni ishara ya kuonyesha kipaji changu kilikuwa ni moto na bado ni moto mpaka leo. Kwa hivyo wacha tuseme Kirenje ndo ngoma inajulikana sana, lakini pia niko na mahits ambazo pengine huzijui, ambazo zinajulikana international mpaka Ujerumani huko ambako nimeishi kwa muda wa miaka kadhaa. Pia huko ngoma zangu huko zilipenya kwa sababu nilikuwa nikipiga mashow. Kwa hivyo ma hit song ni nyingi, lakini ile yenye zinajulikana hapa pengine naweza sema ni hiyo moja.
Yep. Yeah, tukiachana hayo ni kwamba kuna vile watu wanauliza labda kuna wakitaka kupata music yako katika media wanakutafuta na jina gani haswa, kwa sababu labda watu wanatatizika sometimes, watu wanakutamka Kirenje kwa sababu ya hiyo hit venye umesema, na sometimes Big Brain ya wakupata katika jina gani katika media?
Ndio. Instagram Big Brain, YouTube Big Brain, Facebook Big Brain, Akili Kubwa. Vile vile unavyoandika Akili Kubwa, Big Brain, hapo ndo unanipata.
Yep, tukiachana hayo ni kwamba kwa sasa hivi kuna janga ambalo limechipuka Kenya mzima na dunia mzima kwa pamoja. We janga hili wewe umelipokea vipi?
Unajua janga la dunia nzima kama ulivyoongea, mimi ni nani nipinge? Na ni la dunia nzima.
Yep.
Kwa hivyo hili janga linatisha na hili janga liko, sitaki kujua sijui yule anakula pesa, yule ni urongo. Mi I believe kwamba hichi kitu kiko, kwa sababu wazungu si wajinga, umenielewa? Wafungefunge mambo yao, umenielewa? Wawekwe manyumbani kama ng'ombe. Wazungu si wajinga. Ukiona watu wanafanya hivyo jua something is real. Kwa hivyo corona ipo, na nawaambia ndugu zangu, kama hawatachunga basi kisu ni kile kile, watu watakufa. Kwa hivyo wasikatae. Ukiona serikali inakwambia bakini nyumbani ama mtaa fulani wafungiwe, si eti ni wajinga. Hawataki, wanataka ili msikufe, kwa sababu watu wanachukulia utani hapa kwetu Afrika. Mimi nalibeba kiuzito, hata hivi si unaona tumekaa 1 meter. Unaona mwenye kamera uko 1 meter, kwa sababu mimi unajua sitaki utani utani, na hapa niko napaona mimi nakaa peke yangu. Mtu anayekuja kuna dude la kunawa mkono pale nje, anawe mkono, apige sanitizer, aingie ndani. Salamu si za mkono, nafuata zile sheria, kwa sababu ukidharau, unajua mtu mweusi lake ni dharau, na ukidharau my friend you are gone.
Yep.
Ukidharau you are gone. Watu wanakufa 200 and something a day Italy, na mimi na communicate na wao daily, si nimekwambia nafanya kazi na wao, na wanakwambia this is not fake, this is real.
Yep.
Je, mimi na wewe ni nani usiamini? So hili janga jamani liko, na hata ukiniuliza hivyo unanishangaza, kwa sababu hata wewe tayari unastahili kuwa makini na ujue kwamba hili janga liko. Hili janga la corona si jambo la kuuliza uliza, maana liko na ndo linasumbua mpaka economy, mpaka sasa hii watu hawajui watakula nini kwa sababu ya hilo janga. Kwa hivyo big up serikali kwa wale wanayofanya, na chakula kifike pia pande hizi zetu hatujakiona, na maskini pia wako huku. Mwanzo umefanya vizuri kuniulizia sana ili janga la corona, maana naona watu wanateseka, watu wananiulizia vibarua kila siku. Mimi hapa kwangu nagongewa, sina kitu, lakini niko na mwili wa bosi, kile kidogo niko nacho mimi nagawanya na wenzangu. Kila siku mimi nabishiwa hapa nikiombwa kazi. Ndugu yangu, kuna kazi hii, vijana wanateseka. Hii ni tourism area, huku ni mahali kwa wazungu. Sasa kama wazungu wameenda na wameenda na corona, unajua angekuwa wameenda kiamani amani, vijana hutumwa mapeni.
Yep.
Kuna wale wameoa, maana unajua huku kwetu tourism iko tofauti. Kuna wengine wanafanya kazi kimwili yao hivi na hivi, umenielewa? Sasa mtu akiwa na kinyanya kule akipiga simu, bibi naumia huku, anaangaliwa kakitu.
Yep. Yep.
Sasa kama hakuna, kwa hivyo serikali bwana, tuangalie huu mtaa wetu, maana viongozi wetu hawaongei, makansela hawaongei, tuliwachagua lakini hawaongei. Wacha niongee mimi. Vijana wanateseka, wamama hawana chakula, kifike huku, si kula wao peke yao. Unaelewa kakangu?
Yep.
Janga linatisha, na tukiendelea hivi mpaka mwezi wa 8 watu watakuwa waizi, utakuwa mwizi, kwa sababu sasa wewe pengine unauza mgokaa, utauza saa ngapi mgokaa? Watu hawali mgokaa asubuhi, wa mtu ni ale ashibe mchana saa 9 9 ile ameshiba, ndo akachukue mgokaa ale mpaka saa 6 pale kwa mgokaa ndo atanunua soda, nunue sigara. Saa 1 umefunga duka, naambie mtu yule mgokaa atakulia wapi? Pesa kuna mgokaa ataupatia wapi?
Yep.
So inakuwa ni jambo la kutisha sana. So people be careful. Na serikali pia nadhani wamesikia wale ambao wako anga za juu watuletee chakula pande hizi.
Kilifi News Online TV wamekutembelea Big Brain, una lipi la kuambia wewe kama Big Brain?
Mimi naweza sema kwa roho yangu natoa shukrani kubwa sana, na hivi ni vitu nilikuwa tukivingojea kwa muda mrefu. We have been waiting for this for a long time, kwa sababu kupitia nyinyi ndo sisi pia tunajulikana, kupitia nyinyi ndo pia watu wanaelewa kunaendelea nini mtaani. So I really support na nashukuru sana kwa kunitembelea ndugu zangu, mzidi kuwa na moyo huo huo, na hata next time pia mnakaribishwa. Next time tutapika chai, haina shida.
Yep.
Next time tutapika chai. Leo ilikuwa ni hivi hivi, tutakula pilao, lakini next time tunakunywa chai. Kwa hivyo welcome once again.
Okay.
Thanks.
Huyu alikuwa Big Brain, msanii tajika ndani ya Kilifi County, Kenya mzima, East Africa na Africa mzima. Don't forget to subscribe, like and comment. This is Kilifi News Online TV. Nimekuwa wako Dan Flavor.